Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sio kubomoa yakute spidi na inaendelea. Shukrani sana. Lisiendelee.
Mheshimiwa RC, miradi package inayofuata ni package ya uboreshaji wa miundombinu ya katika maeneo yaliyopangwa kata ya Mwananyamala ambayo pia inatekelezwa na mkandarasi China Railway 7th Group Company Limited kwa shilingi bilioni 18.7. Mradi ulianza rasmi tarehe 2 Julai 2018 na unatarajiwa kukamilika tarehe 1 Oktoba. Kazi zimekamilika kwa 80%. Kwa hiyo yuko mwishoni kwenye ukamilishaji. Lakini package nyingine ni ujenzi wa barabara ya Shekilango kilomita 3.7, barabara ya Igesa, yani ile inayoanzia makaburini pale kwenda mataa ya Mlimani City, alafu hiyo ni kilomita 0.635, Sinza Mori kuanzia kule kwa Kakobe mpaka hapa Big Bone ambaye tayari mkandarasi yupo site anaendelea nayo, na barabara ya Kachube ambayo inatokea kuunganisha hii barabara ya Mama Salma kwenda mpaka Mwananyamala na yenyewe ina urefu wa kilomita 0.935 na ujenzi wake unaendelea. Lakini ujenzi huu unatekelezwa pia na kampuni ya kandarasi wa China Road and Bridge Corporation CRBC kwa bilioni 26.186. Mradi ulianza rasmi tarehe 17 Juni na walianza na hiyo barabara ya Kachube na juzi wameingia kwenye barabara hiyo ya Mori na sasa wako 7%. Watamaliza mkataba wao unaisha tarehe 16 Septemba 2020. Ujenzi lakini unahusisha upanuzi wa barabara pia ya Shekilango kwa njia nne, kwa maana ya kutokea Bamaga mpaka kufika Shekilango ya Morogoro, barabara ya Morogoro. Msukumo wetu ule na ombi letu ni lile lile kwamba hawa mheshimiwa, ukipata muda ukakaa na DMDP wanaweza wakaongeza kale barabara ka kutoka pale Ubungo kwenda makaburini kutokezea upande wa maziwa. Kale barabara bado ni muhimu, lakini kwenye hii package akakuingiza. Naamini tukizungumza nao vizuri kanaweza kuongezwa.
Tulikubaliana kwenye ile ziara ya kwamba kuna hela walio save kwenye ile barabara ya mawasiliano 2000.
Ndio.
Almost karibia 500 million.
Yeah, it's allowed.
Wameipeleka wapi hiyo? Si tulikubaliana wa indicate ianze kwenye ile barabara ya kwenda kwenye
Ndio, Mheshimiwa, ndio maana na mimi nilitaka niongezee kwenye hiyo changamoto aliyotaka kusema yeye kwamba kwenye hii DMDP changamoto ambayo unaiona hapa hata sisi tunaiona kwamba mawasiliano yao ya utendaji hayako kwa rasi wala hayako kwetu, yako wizara na miradi moja kwa moja. Kwa hiyo kwetu sisi pia inatupa shida sana kwenye kuingilia na kuisimamia moja kwa moja, kwa sababu tunasimamia utekelezaji, lakini tukiwa bubu na mikono ikiwa imefungwa, huwezi kuonyesha kuelekeza chochote ambacho unaona kinatija kwenye miradi ikabadilishwa na kutekelezwa.
mtu wa DMDP wa mradi yuko wapi yule? Wa mkoa.
Na huyu utamuonea tu mheshimiwa, na huyu yuko kama sisi.
Wa mkoa yuko wapi? Wewe.
Nilikuwa naongezea.
Wewe. Wewe. Don't test me.
Hapana mheshimiwa, nilikuwa natolea ufafanuzi wa kile ambacho anasema.
Tulia. Tulia. Tulia.
Sasa.
Hakuna mtumishi ambaye yuko above rasi hapa. Sasa kuentertain ujinga hapa. Hakuna mtumishi ambaye yuko mkubwa kuliko rasi hapa. Mtumishi yoyote anayejua wajibu wake wa utumishi anajua nafasi ya rasi. Ndio maana wote ama CEO wa DAWASA wapi wote wanawajibika kwa rasi. Na wote wanatoa ripoti mkoani. Hakuna maana ya kuwa na muundo wa wilaya na mkoa basi. Tusiteteni watu wanaosema unajua mfumo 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 kitu gani? Wewe mtumishi wa wapi? Tukitaka aondoke huyo anaondoka. Ebo. Namtaka mtu anani hapo wa meneja anayehusiana na DMDP. Hata fidia tunasaini mkoani, tunasaini za nini kama sisi hatuna nafasi? Hata hizo fidia nasaini mimi.
Mzee wa wapi unasimama? Bakula yuko wapi? Nani wewe mkuu wa nani? Watu wako walimlipia kwa wapi? Na yule nani yule wa nini yule anayesimamia yule? Kwanza DMDP na TARURA yote imeunganishwa chombo kimoja. Tarimo yuko wapi? Wewe nafasi yako ni ipi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi ni mratibu wa TARURA mkoa.
Nyinyi ndio mnaokusanya mapato.
Ndio.
Jana nilisemaje kwa katibu mkuu?
Jana ulitoa maelekezo,
Nilisemaje?
ulisema mkuu kwamba mimi sitoshi, achukue hatua.
Na nikamwambiaje katibu mkuu? Aondoke na wewe. Sio achukue hatua. La sikamisha utaratibu, huyu amtafutie sehemu nyingine ya kufanya kazi. Moja, mapato ya jiji tulikuwa tunakusanya sisi ni zaidi ya bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.6. Mmechukua nyinyi TARURA mpaka sasa hivi hamfikishi hata bilioni 1, mko kwenye milioni 600 700. Maanake tumeshuka zaidi ya nusu. Na sio tu hivyo, mmecreate matatizo huko mtaani, mnaenda kukamata TARURA mnakusanya mpaka kwenye parking za nyumba za watu. Gharama ya mtu kuishi kwenye nyumba yake ya kodi ni ndogo kuliko gharama ya kupaki gari kwenye barabara yake anoka. Kwa heri. Na wewe nenda bana, nisimalizie.
Pakeji nyingine ni ujenzi wa barabara ya Magomeni Mapipa Urafiki ambayo bado inaendelea na mapitio ya usanifu, na ya mwisho ni ujenzi wa barabara ya Moroko Kawe ya kilomita 7 kwa njia 4 ambayo pia inaendelea na usanifu. Kwa upande wa barabara za TARURA, halmashauri pia ina kilomita 134 za barabara za lami, lakini pia hizo kuna miradi 52 ya barabara ambazo zinaendelea na ujenzi kwa hatua tofauti tofauti. Kuna barabara ya Shibonyi kiwango cha lami ambayo tayari imekamilika, iko Mbezi Beach. Ujenzi wa barabara ya kanisa
Nisime nachotaka kujua hapa, miradi inayoendelea yenye changamoto ambazo changamoto hizo zinaweza aidha tunaweza tusitimize kwa sababu ya muda au swala la fedha au swala la fidia au kuna mgogoro wa kimkataba au kwenye kampuni iliyopewa jukumu.
inaendelea. Sawa.
Yaani hapa tunashughulika na matatizo yanayotufanya tunaaibika. Yale tuliyofanikiwa hayo tutaeleza kwenye ilani ya CCM. Lakini tunahangaika na yale ambayo yanatufanya tunaonekana hatufanyi kazi.
Sawa, basi kwa upande wa TARURA tuna barabara ambayo sasa hivi ina changamoto. Barabara iliyokuwa ina mkwamo ilikuwa ni barabara ya Kivulini ambayo mkwamo umeshaisha, imeshatangazwa na nadhani wako kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi, na wiki iliyopita walikuwa wanakamilisha hatua mbalimbali za fidia. Kwa na watu 51 ambao walikuwa walipwe fidia tayari wanalipwa milioni 999 na kidogo. Kwa hiyo nafikiri hiyo inayo changamoto tumeshaikwamua. Kwa upande wa miradi ya elimu na yenyewe kwa kweli tunaendelea nayo vizuri, haina changamoto. Tumejenga kwa msingi, tumejenga madarasa kadhaa, lakini pia na shule mpya kadhaa. Kwa kipindi cha miaka hii minne kwa zaidi ya shilingi bilioni 2.7, huko hamna changamoto. Kwa sekondari vile vile. Lakini sasa tuelekee kwenye miradi ya kimkakati. Kwenye miradi ya kimkakati tulikuwa tuna soko ndani, kwenye afya tuna hospitali ya wilaya ambayo ombi letu kwako Mheshimiwa RC ni kutuombea na sisi zile fedha za ujenzi wa hospitali ya wilaya baada ya ile ya Mwananyamala kufanywa ya rufaa. Na kwa hiyo kwa sababu tayari kuna mpango ambao zinatolewa bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi, na sisi tunaomba Tuombee ili kuongeza nguvu, ingawa tayari kama wilaya tumeshaanza na ujenzi unaendelea, uko kwenye hatua nzuri, iko Mabwepande.
Hiyo ni iko wapi? Time frame ikoje?
Ilianza kujengwa taratibu miaka 4 iliyopita, lakini sasa kwa sababu zinajengwa kwa fedha za ndani na kila mwaka zimekuwa zikitengwa, na mwaka huu imetengewa bilioni 1. Kwa sababu ya mazingira yetu hatuwezi kujenga tena majengo ya chini, tunajenga majengo ya kwenda juu, hasa kutokana na population na uhitaji wa huduma kuwa ni mkubwa kwenye hospitali zetu za mjini. Kwa hiyo tunaendelea na jengo sasa la huduma ya uzazi ambalo liko ghorofa ya pili sasa kwenye ujenzi, lakini tayari OPD imeshakamilika pamoja na jengo la huduma ya mama na mtoto.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.